Kuna watu wanajadili sana kuhusu term limit ya uongozi ndani ya Chadema. Mambo mengi yamesemwa kwamba mwanzoni hatukuwa na term limit kwa sababu tulikuwa na wanachama wachache. Tuliona tunaweza kupaswa kuruhusu kwa sababu ukiweka term limit utapoteza viongozi. Sasa hapa Chadema ilipofika, kuna haja ya kuweka term limit kwenye nafasi za uongozi au wewe kama wewe ungependa hali ilivyo sasa iwe hivi kiasi kwamba mtu anaweza kukaa kwenye mwenyekiti au makamu mwenyekiti 20 to 30 years?
Mimi napenda kuwa realistic kwa sababu pia ni political scientist. Napenda kuwa realistic kabisa. Hii taasisi ya kisiasa tena ya upinzani kama Chadema sio sawa na taasisi zingine, sio sawa kabisa. Hii ni kama movement, ni political struggle, ni movement ya kisiasa. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kwanza ambacho tunauaba nacho kama kwenye opposition, cha kwanza nasema hapa hadharani, ni uhaba wa rasilimali watu, brain, people who can dare, who can stand, who can sacrifice watoto wao, familia zao na wao wenyewe. Sio rahisi sana kuwa na Freeman Mbowe wawili au watatu. Sio rahisi kuwa na Tundu Lissu wawili au watatu. Hii nchi wapo watu wengi wazuri hawapendi CCM, wanaamua kwenda kufanya siasa CCM kwa sababu ni rahisi na wanakuwa salama. Kufanya siasa za upinzani sio salama. Leo mnazungumzia term limit, mnasema tuna utajiri wa watu kwa sababu na discussion ni watu wawili tu hapa kwenye kiti. Mwenyekiti Mbowe na makamu wake. Tuko wawili tu. Unaona hiyo resource mnayojadili? Hamna upana huo wa hiyo human resource hiyo ya kiasi hicho. Lakini watu wasema term limit.
Chadema yenye watu milioni yenye wanachama inayosema na wanachama milioni 10.
Ndio, yani ni kwamba brother, this is a struggle.
Ni uhaba wa watu.
This is not a political organization ya kawaida kama CCM. Ninachotaka kuambia wewe kwamba hapa hata mimi nina ndugu zangu wanatamani niache siasa leo ya upinzani. Wanaumia kwa sababu wanajua ni hatari. Umeelewa? Sasa ninachotaka kuambia wewe, ukiweka term limit utaweka kujifurahisha, ila itakuumiza kwa sababu ukienda mikoani, kwenye wilaya, kwenye kata, kwenye majimbo, watu wa upinzani mara nyingi ni wachache na ni wale wale.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba wewe hausapoti term limit kwenye uongozi wa chama.
It's not practical. Yani hata anayesema anasema na kitu niweke vizuri hapa ambacho ukielewe. Term limit ilikuwepo kwenye katiba ya Chadema ya mwaka 2004.
Ikaondolewa
Ikaondolewa, na unajua
kwa sababu ya uhaba wa watu.
iliondolewa kwa sababu it was not realistic. Na aliyetuongoza kuiondoa ni makamu mwenyekiti akiwa mkurugenzi wa sheria wa chama, Mheshimiwa Lissu. Si mshutumu, he was right kutuongoza. Yeye ndo alikuwa mkurugenzi wetu wa sheria na ndio alifanya amendment, alifanya design kubwa ya katiba hiyo.
Lissu alishasema kwamba aliondoa kwa sababu ya uhaba wa watu.
Leo hii
Sasa Chadema ina watu milioni 10 kama ambavyo mmekuwa mkisema. Na watu wanaamini mnahitaji kuwa na
ndio nasema my brother Johnny, having Freeman Mbowe ni struggle. It's not easy. Nataka kuambia wewe kwamba watu wanazungumza vitu ambavyo ni illusion.
Haiwezekani.
Sikiliza nikwambie brother, sisi tunamhitaji Freeman Mbowe kwenye movement kuliko anavyojihitaji yeye.
Kwa hiyo
Na ndio maana nikwambie ukweli kabisa. Nakwambia hata watu hao wanaosema hayo maneno wanaelewa kwamba huwezi kuwa na Tundu Lissu wanne kwenye nchi. Sawa? Wanajua mtu amepigwa risasi zote zile bado yupo. Umeelewa? Sisi tunajua ni muhimu, ndio maana makamu mwenyekiti wa Chadema. Mtu kama Freeman amepitia yote haya bado. Na watu, ngoja nikwambie John, unajua kuna watu wengine hivi vitu havijui. Freeman hata kumtuhumu kuhusiana na dola kwamba anaweza kununuliwa ni kumkosea adabu na kumuonea.
Kwa nini yeye ni malaika?
Ngoja, let me tell you. Unajua brother, tuheshimu historia za watu na sacrifice za watu. Unajua kuna watu wana integrity ambayo inatokana na consistency ya fighting zao. It's not about Freeman tu. Kitu ambacho hamjui nyinyi, Freeman alikuwa na position nzuri ya kufanya siasa the ruling party. Mwenyekiti baba yake Freeman Mbowe, rafiki yake Mwalimu Nyerere alikuwa rafiki yake mkubwa. Rafiki Mwalimu Nyerere used to sleep kwa kina Freeman Mbowe nyumbani kwao. Freeman Mbowe babake ubatizo ni Mwalimu Nyerere. The best, na ukisoma historia wale wazee walimchangia Mwalimu Nyerere kwenda UN Marekani kwa ajili ya kupigania uhuru wa nchi hii, akina Rupia, Sawa, among of them ni nanli, ni Mheshimiwa Aikaeli Mbowe, babake Freeman. Vitu this is a history behind. Yani akati Makongoro Nyerere anaoa, baba aliyeenda kutoa mahali ya Makongoro Nyerere, Mwalimu was busy at the State House, au sio? Ni Aikaeli babake Freeman. Freeman hafanyi opposition politics kwa sababu amekosa cha kufanya. Ana passion na yuko dedicated kufanya.
Lakini
Sasa ngoja nimalizie, ngoja nimalizie, ngoja nimalizie, ngoja nimalizie, ngoja nimalizie, ngoja nimalizie.
tusisahau biashara. Wanasiasa wanafanya siasa.
Freeman angefanya siasa zake vizuri na hiyo biashara vizuri, angekuwa mwana CCM. Na mimi kwa nini nasema tumheshimu? Kwa sababu hata sisi, hata mimi tu, hata wote wanaofanya opposition politics wanahitaji some respect. Kaka, sio kazi ndogo kupambana na CCM iliyopoteza relevance kwenye mtaani. Kwa hiyo wewe ukimjadili Freeman Mbowe, sawa sawa, umpime kwa vitu viwili. Consistency yake haina shaka, na wewe unajua. Sawa bana. Lakini jambo la pili, Freeman ana performance ambayo imenyoka. Legacy ya Freeman, Freeman amechukua hiki chama kaka, kina bendera ya blue. Yaani hivi unachokiona hiki chama, hii mfumo wake mpya huu. Kuna watu wanazungumza hapa sio ruzuku zinafanywa je, sio nini. Mwaka 2005 Chadema ilikuwa inapokea ruzuku milioni 5. Freeman alikuwa anaruka na chopa nchi nzima hapa. Anaitangaza Chadema. Hivi chopa ndio unaweza kukodi kwa milioni 5? Kwa hiyo kuna matumizi ambayo Chadema mwenyekiti amekuwa akiyatumia kwenye kubrand hiki chama ambayo yanakuonyesha kabisa haya ni yeye anajitolea kusaka. Unajua movement
Nani hajajitolea kusacrifice kwenye Chadema? Wewe hujajitolea?
kila mtu amejitolea. Ninachotaka kukuambia wewe ni kitu kimoja.
Kwa hiyo kwa sababu Mbowe
No, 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 no.
amesacrifice.
Hiyo sijasema. Hiyo ninachotaka kukuambia wewe ni kitu kimoja, kwamba Freeman hajaanza kuisaidia Chadema baada ya kupata ruzuku. Freeman ameanza kuichangia Chadema kabla haina hata ruzuku.
My conflict ni kwamba ninyi ambao mnampigia kampeni Freeman mnataka kuonyesha kwamba watu wengine wote ukiwemo na wewe Dani hamjatoa mchango kwa Chadema kwa sababu tu hamjawahi kutoa hela za kurusha helikopta,
That's not true. No, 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 no. Mimi nishatoa.
hamjafanya hivyo vitu ambavyo Freeman ametoa.
No, no, no. Nachosema tuheshimiane kwa michango yetu. Yaani mimi sijasema quantity, sijasema amount.
That's clear. That's clear.
Yaani nimesema if someone has been supporting the party since then. Yaani kwenye mchango wa kwanza, subiri.
And who is not supporting since then?
No, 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 nisikilize. Ndio maana sijasema kuna mtu anatakiwa awe mistreated hapa. Nimesema kwenye struggle tunapaswa kuheshimiana kwa sababu kila mtu ana tofali lake. Sasa kama mtu kama Freeman anatakiwa heshima kama anavyohitaji watu wengine, usimistreat Freeman ukasahau kwamba huyu mtu kwenye struggle ana mstari wake.
Kauli za Freeman kwa umma na kwa wanachama inaonyesha kabisa kwamba bila yeye, yani yeye anahitaji heshima hiyo kwa sababu he has been doing that all that.
Hajasema hivyo, mna misquote na uzuri.
Tumalize hilo Dani.
Mna misquote, niweke vizuri hilo, mna misquote na uzuri. Nikwambie John, Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mtu muungwana sana. Ni mtu muungwana sana. Hilo mnalotaka kusema sijui kuna hizo, ninachotaka mimi nimekwambia tu kwamba Freeman Mbowe ukienda kuangalia matumizi ya Chadema ya miaka yote, matumizi ya Chadema ya miaka yote yanazidi income ni ndogo kuliko matumizi.
Hiyo ni obvious.
Na nilikuwa nikwambie, na kwa sababu tuna wadau, wadau ni wengi, mmoja mmoja wanachangia. Ndio maana tunataka, na mimi ndio maana nikakwambia hata makamu ana mchango.
Na wewe.
Ndio maana mimi huwezi kunikuta namtukana makamu sehemu, kwa sababu naheshimu mchango wake.